Dave katoka.
Mimi sijamfuata Devi hapa. Mimi nimekufuata wewe Zinzi.
Mimi nishaongea naye na amesema anakuja kwa njiani. Hofu yako wewe nini?
Mwizi siku zote anapoiba, akikamatwa lazima ashtuke.
Okay. Devi amekuacha hapa.
Mume wangu mtarajiwa Dave hayuko hapa, ameshaenda kazini.
Mimi nimekuja kukuuliza tu kuhusu Kashaulo.
Kama nikiendelea hivi naona nitarejesha ule mwili wangu wa ujanani.
Wewe hapo ulipo tayari ushakuwa jivu.
Kwa hiyo unaona mimi nimezeeka, sio?
Zinzi. Kwani akili yako leo iko wapi?
See you at work.
Kaka yangu kila mtu awe na maisha yake. Kwani unanigandaganda?
Hivi kwa nini unapenda kugeuza talaka kama fimbo katika ndoa yako?
Unataka nifanye kitu gani ili uweze kuniamini?
Na ndio maana ameniagiza mimi twende wote.
Sikiza basi.
Yule ambaye husiki ndio unataka kumpa inakuwaje? Mimi mzazi wako.
Sasa hapo dadangu utakuwa unanikosesha hata mimi biashara.
Mimi kila kitu huwa nafanya kwa wakati. Dave huwa hasukumwi mama.
Huyu mtu akisha. Wewe useme tu unahitaji kitu gani tukupatie kuliko kwenda kupoteza muda serikali bure tu.
Hata huu ni muda wa serikali. Mimi niko kazini, ondoa hofu mama.
Au unaamini maneno ya Sidi? Yaani Devi, nakuhakikishia mtoto wangu asipopatikana basi hata mimi nitampoteza.
Soko ni kubwa sana ili mamangu, huyo mtoto hajapotelea hapa.
Mara nyingine huwa unafikiria kwanza kabla hujaanza kuongea. Au unataka kurudi jela?
Kwa mtoto wangu sijali, hata jehanamu nitafika.
Tima sio bosi wangu tu Roy. Tima ni rafiki yangu, shemeji yako, mke wa kaka yako na Junior.
Najua hilo. Lakini usinifanye mimi mume wako ni wa dharura au sina maana.
Ongeza subira mwanangu. Mimi naamini kabisa mjukuu wangu atapatikana.
Sasa kama ndio hivyo, kwa nini tunapoteza muda?
Na kama mnataka kumkamata niacheni mimi mwenyewe. Ninajua wapi pa kumkamata.
Yaani muda wote huo tunaongea peke yetu, haujui tunaongelea nini, haujui tumefikia wapi. Unawaza nini?
Imekwisha Kashaulo, maisha yangu yameisha. Kashaulo uko wapi? Sidi, nitamwambia nini Devi? Devi nitamwambia nini kuhusu mtoto wake? Sidi!
Mtoto wa Tima amepotea.
Amepotea?
Nieleze mtoto wangu ilikuwaje? Hawezi kupotea hivi hivi mwanangu.
Muulize huyo.
Jua kipawa changu.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi siko tayari kukusikia chochote kile kinachohusiana na jana. Please.
Kakaangu aliniambia kwamba amekuokota. Hivi ni kweli?
Tima hajanituma, isipokuwa chanzo cha kikao hichi ni yeye.
Una maswali mengi sana.
Sijawahi kukuona mahali popote pale pa kazi. Yaani ni ajabu. Unaweza hata ukavunjika vunjika.
Lakini mbona mimi haujanitaarifu? Am I not your only son?
Na hakuna mwizi zaidi ya kwangu mimi.
Watu wenye moyo kama wake, wenye nia safi, wako wachache sana.
Tima anajua kama wewe ni mume wake.
Mimi sio chombo cha habari kwamba unaangalia ukiridhika nacho unazima na kuondoka.
Yaani awal yule Kashaulu cha pombe. Usije ukasema na kudharau tu.
Vita hivi si vyako. Usiving'ang'anie.
Ongea kabisa kwamba tusiingize mambo ya kazini na ndoa.
Kila mtu aangalie kazi yake, period.
Kashaulo, unachokitaka nilijinyima kila kitu unavyoniona kwa ajili yako, nilifanya yote, raha zote za dunia nilikupa.
Kama ningekuwa mtu mbaya, si ningeweza kuja hapa Full Gemstone kwa marefu na mapana?
Ingekuwa ni busara sana kwamba tungekaa kimya ili tuweze kumsikiliza Tima atuambie huyo shareholder wake ambaye anamficha siku zote ni nani.
Tima anakuja.
I'm watching you.
Chidi ndiyo shareholder mpya wa Full Gemstone Limited.
What?
Chidi?
Are you serious, Tima?
Wewe Tesa, umejuaje kama wewe sio mbaya mwenzangu?
Wewe ni yule yule Tima, utabaki kuwa yule yule na utaendelea kuwa yule yule mtoto wa muuza maandazi.
Excuse me?
Huna jipya.
Mwanangu, huyo ni mwezi mchanga, zaja na kutoka. Niachie mimi.
Mama, calm down.
Naitwa maskani na buruzwa kama mnyama.
Mama, hapana.